Ambao wamekulia na kupata maarifa ya dini kwa kupitia mikono yetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa vijana ambao wako wanajiendeleza na masomo katika nchi za nje huko. Kiukweli nimefarijika sana na niwashukuru sana, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Jukumu langu mimi ni kufunga, lakini si vema nikafunga bila kutoa ujumbe kidogo. Ujumbe ambao ninaupenda kuutoa umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, haya ambayo tunayoyaona mbele yetu hayakukua tu kama uyoga, bali ni mazingira ambayo yaliandaliwa. Kwa sehemu ya kwanza yameandaliwa na wazazi nyumbani, na sehemu ya pili yameandaliwa na taasisi ya shule zetu, na sehemu ya tatu yameandaliwa na nyumba za ibada. Ndio maana leo wanaweza kusimama na kuwanasihi watu katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa ni matarajio ya kila mzazi kumtengeneza mtoto aliyekuwa mwema, ni lazima ahakikishe kwamba kabla ya mtoto wake kutimiza malengo yake kupitia shule, basi yeye mwenyewe nyumbani anatakiwa atimize majukumu yake vizuri, asimamie majukumu yake vizuri, ili mwisho wa siku pengine malezi yasibakie kwa mtu mmoja tu, labda mwanamke peke yake bila ya huduma. Yakibakia kwa mwanamke peke yake, maana yake hawa watoto watamtambua mama kama ndiye mtu pekee ambaye anahudumia familia. Na watoto wanapomtambua mama pekee kwamba ndiye anaibeba familia, maana yake watakuwa wamekosa sehemu kubwa ya kile ambacho kinachotakiwa kupandwa na baba katika nafsi zao. Tunafahamiana vizuri eh? Sasa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika kusimamia majukumu yetu ili tupate kizazi kilichokuwa chema. Kizazi hiki nyumbani kikiwa kizuri, maana yake hata familia zetu, hata shule zetu, waalimu hawatopata tabu. Watawalea watoto katika misingi iliyokuwa bora, na hatimaye jamii yetu itatengenezwa na watoto, watu waliokuwa wema, na taifa litajivunia kuwa na watu wazuri, wenye uzalendo, wenye huruma, wenye kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Na sehemu ya pili ni kwamba tujiepushe sana na alfatawatu ashadha, fatawa holela ambazo zinatolewa kwa mihemuko, jambo ambalo limepelekea kuwakufurisha baadhi ya watu na kuwaingiza katika misingi ya ukafiri, ilhali sheria yenyewe ya Kiislamu na akida bado inawatambua kama ni Waislamu. Tunaelewa na hii lugha eh? Mimi kidogo huwa nimeumbwa tofauti, kwa sababu miongoni mwa viapo vyetu ni kufikisha dini katika uhalisia wake. Hatuna haja ya kuoneana haya wala kuficha. Pamezuka wimbi La baadhi ya watu wanaopokea misaada fulani fulani kutoka kwenye taasisi za watu wa Mungu. Wanajiita hawa watu watu wa nani? Watu wa Mungu, wanagawa pesa na kila kitu. Lakini kuna baadhi ya watu wanasimama na kuwaita hawa wanaokwenda kuchukua zile pesa ni makafiri. Sio tunaelewana hiyo lugha? Nasema kwa kinywa kipana. Wanawaita hawa watu ni nani? Ni makafiri. Lakini swali linakuja, tofauti yao na Wakristo ni nini? Kuna Mkristo anayemkubali Bwana Mtume Muhammad? Naulizeni swali, kuna Mkristo anayemkubali Bwana Mtume Muhammad? Kuna Mkristo anayemwabudu Mungu anayemwabudu wewe? Yupo? Lakini mbona wanatoa sadaka za nini, michango yao, na tunafanya maulidi zetu na tunawaita kwenye maulidi zetu, na sisi hatuiti kwamba ni makafiri tunaokwenda kuchukua michango hiyo? Sualul mantiki, eh? Wale nani, hawa nani? Mnachotambua sisi miongoni mwa mihimili inayomtoa mtu katika ukafiri ni kuritadi. Na kuritadi ni kupi? Kukubaliana na misingi ya ibada yao ukaifuata, si ndivyo? Kama haujaifuata, lakini hata kama tu umekwenda umechukua, sisi kama wanazuoni lazima tukuite tuchukue jambo linaloitwa al-iqraru, si ndivyo? Au al-ithbati, kwamba wakati wewe unakwenda kuchukua misaada hiyo, nini ulichoambiwa? Na je, ulikifuata na ukakiamini? Tunaelewana vizuri? Kama hujakifuata na ukakiamini, tunafanyaje? Unachukua, chukua pesa yako, nenda kale, kwa sababu kuna mashehe wanachukua pesa kutoka kwa Wakristo na wanafanyia maulidi na sadaka zinaombwa. Uongo kweli? Mbona hawaiti makafiri na dua wanaombewa? Hatujapata hata siku moja watu wakakaa kwenye kijiwe cha kahawa tukasema nyinyi mmekwenda kule kwa kina Kilahumba, nyinyi ni makafiri. Si mnakwenda na mnachukua mchele, mnachukua ngano, na kwenye misiba yetu wanakuja na tunawapa nafasi. Uongo kweli? Sasa hawa bora, hawa sio bora, sio? Nani anayemwabudu Mwenyezi Mungu na nani anayemsikiliza Bwana Mtume Muhammad? Nani anayemfuata Bwana Mtume Muhammad? Tuache alfatawa tu ashadha, tuache fatwa holela. Kadhia inayohusu jamii huwa haitolewi kwa mihemko au kwa kundi, ni jopo la wanazuoni, tena almujtahiduna. Alijmaa ni nani? Mujtahiduna, wamehifadhi Qur'ani yote, wanaijua nje ndani tafsiri yake, wanajua sheria za Kiislamu, tena kwa uchache wawe wamehifadhi na kujua zaidi akthara min arbaati almadhahib, zaidi ya madhehebu manne wawe wanajua, lakini wawe wamehifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akthara min 500 ahadithi, zaidi ya hadithi 500 kichwani. Ndio tunasema hao ni nani? Mujtahidin, mutaammiqina fi ilmi al-aqida, wamezama katika ilmu ya itikadi, wanajua. Lakini mutaammiqina fi ilmi sharia, wawe wamezama katika ilmu ya sheria, wanajua. Usije ukachanganya kati ya aqida na sheria. Anayemkufurisha mtu na kumtoa katika imani ni nani? Ni sheria au ni aqida? Ni sheria. Sheria ndio inasema wewe kwa kufanya moja, mbili, tatu, wewe sio nani? Wewe sio Muislamu. Lakini hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ukiangalia uslubu wa Qur'ani hakulitumia neno kafiri kumuita mtu ambaye ni Mkristo hata siku moja. Tumefahamiana? Ndio maana kule ikaja ya Bani Israila, si ndivyo? Wakaitwa nini Mayahudi na lan tarda anka alyahudu wala nasara, hawatoridhia Mayahudi na Manaswara. Kwa nini akusema lan tarda anka alkafirun? Kwa nini akusema wataridhia makafiri? Tumefahamiana vizuri? Lakini ametaja Mayahudi na Manaswara. Kwa sababu gani? Manaswara si Wakristo? Si angesema tu makafiri moja kwa moja?
Lakini hakutumia hizo lugha kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumia neno kafiri kuwaita watu kwa yule ambaye tayari yeye amekwisha hukumilia kwamba huyu mtu katika maisha yake hatokuja hata siku moja kubadilika na kuiona imani. Ndio maana ikaja qul ya ayyuhal kafirun. Mtume anaambiwa sema kuwaambia hao. Anaambiwa na nani? Anaamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sema kuwaambia ya ayyuhal kafirun, ninyi makafiri. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio mtume mwenyewe alimuita kafiri kwa utashi wake, akamuita mtu nani? Kafiri. Sema kuwaambia, kwa maana ameshajua kwamba hawa hawatokuja kubadilika tena katika maisha yao. Sasa sisi tunaitana makafiri, bado tuko hai, lakini umetumia jitihada gani kumwelimisha huyu mtu misingi ya itikadi yake? Umetumia namna gani kumwelimisha huyu mtu misingi ya imani yake, ajue sheria zake za Kiislamu? Lakini nukta ya msingi ni kwamba ndugu zangu, dini haishikwi na kila mtu. Ukimpa kila mtu nafasi ya kuishika dini, nakumbuka huko nyuma kuna watu walikuwa hawazikani. Tumefahamiana vizuri? Tatizo dogo tu kumuita mtu kafiri, nyuma yake kuna cheni, hazikwi kwenye makaburi ya nani? Ya Waislamu. Na nyinyi mnaokwenda kumzika wote mnafanyaje? Mnaunganishwa. Kama alikuwa ameoa mnafanyaje? Mnaachana. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo sio kadhia ndogo, ni kadhia kubwa ambayo haitakiwi maskhara. So mtu tu nakuta kaka zake kwenye kahawa anazungumza tu ovyo. Inta ikhra baitak, kitu minaenda. Umetoa wapi wewe? Una kiwango gani cha elimu mpaka ukasema kwamba wewe ni mu'tamadi, ni hoja, unategemewa kutoa fatwa hiyo? Kiambiwa tusoma Qur'ani hapo unaitazama, acha kusema kwa ghaibu, unaitazama, ni matatizo matupu. Soma hadithi hata 10 tu za Mtume mfululizo, huwezi. Sasa tusicheze utani na dini. Tumefahamiana, Mungu wetu ni Allah, sio Koffi Olomide wala sio Defao. Mungu wetu ni nani? Ni Allah. Ana mihimili yake, ana misingi yake ametuwekea. Kwa hiyo hili nilipenda nitanabahishe, tuna wajibu wa kuwafundisha sana watu kuliko ni kutoa sana fatwa na kuwatoa katika misingi ya nini? Ya imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.